Itakavyokuwa. Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya program yetu ya affordable housing. Hapa Nyeri, hapa Karatina, mimi naenda kuanzisha program ya nyumba 680. Tumewapatia 1.6 billion pesa ya serikali kutoka affordable housing, kutoka housing fund ya kutengeneza hiyo manyumba hapa Nyeri. Nyinyi vijana wa hapa Nyeri, tunahitaji vijana zaidi ya 500 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Mathira, mko tayari? Vijana wa Mathira, mko tayari? Mbona sikii sauti ya vijana hapa Mathira, mko tayari? Vijana hoye! Nyinyi mtafanya hiyo kazi ama tulete vijana kutoka mahali ingine? Mtafanya hiyo kazi pale kwa affordable housing? Kama wewe ni engineer, kuna kazi pale. Kama wewe ni plumber, iko kazi pale. Kama wewe ni electrician, iko kazi pale. Kama wewe ni mason, iko kazi pale. Kama wewe ni carpenter, iko kazi pale. Kama wewe ni mtu ya mkono, iko kazi pale. Nyinyi mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari? Tuendelee na kazi. Na sio hiyo nyumba peke yake. Hapa Nyeri County, kupitia kwa Housing Fund, tumewapatia shilingi bilioni 21 kujenga manyumba, kujenga masoko, kujenga hostels, kwa sababu hii Nyeri lazima ibadilike, na itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Hiyo program ya housing inaendelea hapa, inaendelea Nyeri Town na inaendelea sehemu Nyeri, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Nyeri inasonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie, Neguo, tunaelewana? Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kunitishatisha hapa ati sijui one term Kasongo must go. Hiyo story tutakutana na hawa. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie mapema. Mimi nataka niwaambie mapema. Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu nyinyi mlinipatia hiyo nafasi. Ni kweli ama si kweli? Na nyinyi mlinipatia mkaniambia, enda tengeneza maneno ya masomo, enda tengeneza maneno ya kilimo, enda tengeneza maneno ya vijana kupata ajira kwa affordable housing, enda upange maneno ya matibabu. Maneno ya matibabu nimepanga, iko SHA. Maneno ya elimu nimepanga, walimu 100,000 nimeajiri. Maneno ya kilimo nimefukuza wakora wote, nikapunguza gharama ya mbolea. Maneno ya kazi ya barabara inaendelea. Kila mtu atakuja hapa na track record yake. Mi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, mtu anachaguliwa huku Nyeri, MCA, mjumbe, governor ama rais, anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi amefanya? Anachaguliwa kwa vitimbi ama kwa kazi amefanya? Si kazi amefanya? Si kila kiongozi atakuja hapa aseme kazi ile amefanya? Si nyinyi ndio mafundi? Si mtaamua ni nani amefanya, ni nani hajafanya? Ama ni aje watu wa Nyeri? Nyeri tumeelewana? Neguo? Hebu nione wale wanasema tumeelewana, tutatembea hiyo barabara. Bas. Sitaki kusema kuzidi hapo kwa sababu bado niko na kazi pale kwa affordable housing. Na mimi nitarudi hapa tena na nitarudi tena na nitarudi tena mpaka nihakikisha kwamba kazi ya Nyeri imeenda sawa sawa. Neguo. Hapa niko na ndugu yangu anaitwa Professor Kithure Kindiki, Deputy President wetu wa Republic of Kenya.
Karatina hoi! Karatina hoi!